Majina naitwa Pascal Simon Mushi, meneja wa Kilimani Pharmacy, ni mtaaluma pharmaceutical technician. Kauli ya waziri tumeipokea kwa mshtuko mkubwa, sababu katika swala la dawa ni swala ambalo lina unyeti mkubwa. Kauli ya waziri kwa kweli kidogo imetushtua kama wadau, kwa maana sisi kama wadau wa pharmacy tunaubia na serikali pia katika kuhudumia wagonjwa. Bima ya taifa ya afya wagonjwa wanapata, tuna mkataba nao wa kuwahudumia. Pia uwekezaji mkubwa ambao umefanyika kama wawekezaji kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma vizuri wakati serikali inakuwa na mapungufu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri serikali pamoja na Wizara ya Afya ambao sisi ni wadau waangalie hiyo sheria ambayo ilitungwa mwaka wa 2020 irekebishwe ili tuweze kushirikiana. Haya maduka kuwa huko nje ya hospitali, karibu na hospitali, sio kwamba tunakoludi au tunashirikiana na kule kuiba dawa za serikali. Tuna mifumo mizuri, hata wakija kufanya ukaguzi kwenye maduka, ununuzi wa dawa zinapatikana wapi, itajulikana. Kwa hiyo wasijenge hofu, wao watengeneze mfumo mzuri wa kudhibiti na watu wawe na maadili mema wafanyakazi. Lakini kuja kumtoa mwekezaji, kwa sababu hata hiyo sheria tukiangalia mita 500 ni kama nusu kilomita, ni kwamba ni karibu eneo la Moshi, kutoka hapa kwenda huku kusini, kaskazini, mashariki ni ngumu sana. Kwa hiyo waangalie hiyo sheria. Hii sheria tujui ilipitishwa kwa sababu hatujashirikishwa, hatujatoa maoni. Ilitungwa tu haraka haraka kipindi hicho, hatujapata maoni wala hata hatujaletewa hata barua, hata hatuna barua kwamba ikifika labda Julai mwaka huu tuwe tumetoka ile eneo. Hatuna hicho kitu. Tulishtuka tu waziri alipotoka tu ghafla na hilo tamko ambalo kwa kweli sidhani hata kama serikali ijitahidi iweke mifumo mizuri, dawa zipatikane kama hamna. Na kama dawa zilikuwa zinapatikana zote, kwa nini tuingie ubia na bima ya afya ya kuhudumia watu wao, watu ambao wakikosa dawa kule ndio wanakuja huku? Kwa hiyo naomba hilo sheria iangaliwe ili tuweze kwenda vizuri. Lengo la hizi pharmacy ambazo ziko chini ya Wizara ya Afya ambazo zinasimamiwa kwa mujibu wa sheria ya Pharmacy Act na TMDA na nini nyingine ni kuhakikisha huduma inayotolewa inatolewa vizuri. Kwa hiyo sisi kuwa hapa wala hatuna, hata ukiniuliza daktari aliyoko hapo Mawenzi sijui ni daktari nani, hatujui. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda, mnaona watu wanavyoingia hapo, bima ya afya tunahudumia. Kwa hiyo tunaomba tu serikali kwa jicho la huruma, au hiyo sheria ilipita tu bila kupata maoni mazuri ya wadau, waangalie namna ya kurekebisha. Kuelekezwa, kwa mfano wewe mwandishi wa habari umekuja hapa umebanwa mkojo, nikikwambia kuna choo hapo karibu nenda kakojoe, nimefanya makosa? Sisani sio makosa kwamba mtu anapokuambia nenda hapa hatuna hiyo dawa. Pia labda na mifumo yao, kwa sababu wakati mwingine kuna mtu ametoka huko anasema nimekaa kwenye foleni muda mrefu, sasa imebidi nije tu kununua dawa hapa baada ya, kwa sababu labda kuna utaratibu, nenda lipia, nenda dirisha hili, rudi huku, rudi huku, nenda huku, mtu anachoka. Kwa hiyo kuwa sisi huku na daktari kumwagizia sio makosa, sidhani kama kuna shida.
Mimi naitwa Arthur Daniel Kiwia, ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kilimani Pharmacy Moshi. Biashara hii imeanza miaka 26 iliyopita na tumewekeza hela nyingi sana hapa. Hapa tuna stock ya karibu bilioni 2 na tuna wafanyakazi karibu 60. Tuna matawi Moshi, Arusha, Shinyanga na Rombo Mkuu Tarakea. Wafanyakazi wako 60 kwenye maduka yote haya na familia zao. Kwa hiyo kama hili duka litafungwa itakuwa ni hasara kubwa sana. Kwanza kama mnavyoona, miundombinu ya hili duka ni ya kisasa kabisa, na kama litafungwa hasara itakuwa kubwa, kwanza kwa wafanyakazi na mimi mwenyewe ambaye ni mwekezaji, kwa sababu nitapoteza hii mali yote iliyoko hapa. Mimi siamini kwamba dawa zinaibiwa hospitali kwa sababu ya sisi, ni mifumo tu haijakaa vizuri. Kwa hiyo warekebishe tu mifumo yao humo ndani, Na sisi ni waaminifu, sisi hata ukija ukacheki hapa kila dawa iliyoko ndani naweza nikakuonyesha invoice yake. Kwa hiyo sisi tunasaidia na serikali kuhudumia wananchi. Mimi ningeona tu waache hili jambo lifanyiwe kazi vizuri, na kama kuna matatizo ya wizi yafanyiwe kazi, wahusika wakamatwe kama wapo, wachukuliwe hatua, lakini sisi hatuna uhusiano wowote na dawa za hospitali.
Upande wangu nilikuwa naona serikali pamoja na kuwa na mawazo mazuri kudhibiti na kucontrol dawa kwenye hospitali, ni vizuri wangekuja na mbinu mbadala wa kuweza kukagua kwenye upande wa hospitali, kusimamia upande wa hospitali bila kuzuru sekta binafsi. Kwa sababu ukiangalia kuna huu wanasema kuna PPP, Public and Private Partnership. Sasa wanapokuwa wanasema tu wanatusogeza wanatupeleka mbali, hata ile partnership inakuwa inapungua nguvu. Cha msingi ni kushirikiana pamoja na sisi wadau wa sekta binafsi ili tuweze kushirikiana kwa pamoja tuweze kucontrol hilo, lakini sio kutuondoa kabisa. Kwa sababu ukiondoa ni kwamba unaondoa na ajira, unasababisha tena tatizo lingine kubwa mtaani.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.